Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Naitwa Pastori Michael Msanya, natokea Mgulani mkabala na Uwanja wa Taifa. Namshukuru Mungu neno, maana kuja kwangu hapa ilikuwa ni dada yangu. Mwezi wa 8 ilikuwa ni tarehe 9, na siku ya kwanza kufika nilisikia neno la kuhusu kuamini neno la Mungu. Usiamini mwanadamu, mwanadamu hana neno la uzima. Amina. Sasa wakati huo mimi nilikuja kwa nione dada yangu amependea nini huko alipokwenda. Kwa sababu ni wapi, mbona anapenda? Maana yake kila saa anaweka YouTube, anaunganisha kwenye redio, anasikiliza mahubiri, yani tunasikiliza wote, Sanga ni nani? Mbona sijawahi kumsikia? Mbona sijawahi kusikia hata kwenye redio? Huyu ni mtu aina gani? Kwa hiyo mimi nikamwambia nitakupeleka Jumapili hiyo ambayo tarehe 9, nitakupeleka nikaone huko kwa Sanga. Akafurahi kweli mimi kufika. Akaniambia utamwona dadi wangu, anamuita dadi. Nikamwambia okay sawa, twende tukamuone. Nikaja, nilipofika mara ya kwanza ile prophet naye akaniambia anataka kuniona. Nilipomuona akamwombea mwanangu. Huyu mtoto toka tumpate hanaumwa umwa. Yaani ni sio mtoto wa kutulia kwenye afya. Na ni mtoto wa kutokula chakula. Yaani ukimpa kijiko kimoja cha chakula, kikiona chakula anaanza kutapika hata kabla hajala. Mtoto anakohoa paka anabadilika hizi kopi, afu anakohoa paka anatoka na mikojo. Ukimpeleka hospitali kumfanyia check up, wanasema hana tatizo lolote. Na saa nyingine ukimpeleka hospitali hakohoi pale. Anakuwa yuko calm tu, yuko vizuri. Lakini ukimpa hata biskuti inamchefua, yani kama vitu vya sukari hamna. Na sisi tulikuwa tumpage sukari kabisa wala mafuta. Kwa hiyo mtoto tunamtafutia jinsi ya kupika, tunatafuta watu ambao wanaojua utaalamu wa kupika nyumbani kwamba tutengeneze nini mtoto ale, lakini ndivyo hivyo anaishi. Anaishi na ndizi. Ndizi hiyo anakula nusu. Alikuwa anakula ndizi nusu. Yaani ndizi ile nani moja anakula nusu. Kwa hiyo maisha yake akawa hivyo. Tukimpeleka kwa mama, mama naye anasema sijawahi kuona tatizo la hivi katika familia yangu toka ni wazae. Sijawahi kuona huyu mtoto ana shida gani, kwenye koo lake kuna nini. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakatushauri, daktari bingwa akutushauri sisi kumfanyia ile kumkata sijui nini ya shingo, akatupa tu dawa. Hivi kuna vidudu kinakaa ndani wanadai. Dada mmoja akasema lakini mtoto anazidi kuteseka hivyo, kuna mtu anaweza akawasaidia. Nikamwambia hebu nenda na dada, manake mke wangu mimi anasoma bado. Nikamwambia nendeni nikampelekeni huko ambapo kuna naweza tukapata nafuu mtoto huyu, angalau akawa mtoto hata hale chakula. Basi akafanyiwa hiyo kitu ya kukata shingoni, bado kikaendelea vile, yani kama ndio tukawa tumechokoza. Yani anakoa mafua, analia, yani akikohoa ile kulia, kukohoa sana hakutaki tena wewe, eri ajifiche mahali. Sasa ile ilikuwa inaniumiza sana. Sasa mtoto badala mimi nimshikilie, yeye ndo anakimbia. Afu ukienda kwa daktari anakwambia hana shida yoyote kiasi ambacho tumpatie dawa nyingine. Na mimi pia ninazijua jua dawa, kwa sababu nikiangalia saa nyingine dawa nikienda kununua, hii dawa hii inamuumiza mwanangu, afu daktari kashasema hana shida na vipimo vimesema hana shida. Sasa nampaje dawa? Lakini ndivyo vitu kama hivyo. Lakini prophet akamuombea siku hiyo, akamshika shika kama anamkanda kanda. Anamshika kichwa, akamshika maeneo yote ambayo niliokuwa najua mimi. Sikumwambia habari ya mtoto. Mpaka mwishoni nikamwambia prophet pia huyu mtoto haongei. Lakini nilimuona amemshika maeneo yote ambayo hata mimi nyumbani ninamshikaga. Yaani wakati anakoa ile nimweke vizuri navyomshika. Sasa alivyo wiki ile ikapita, nilikuwa nimempeleka tu shule kwa ugumu ugumu hivyo hivyo, ila anapiga simu mara kwa mara shule. Naulizia habari ya mtoto vipi, anakoa sana, anakoa sana. Angelikuwa ameanza kipindi hiki labda corona imeanza, nilikuwa nasema hii mtoto labda ni corona. Lakini mtoto toka mdogo, na tulishauriwa kuwa na sanitizer za kipindi hiko, tuwe na sanitizer za mtoto, kila kitu chake tuwe na sanitize, maana labda mtoto anapata infection mapema sana. Kwa hiyo tulikuwa tunamwekea katika mazingira na dawa zile za kupaka mpaka ili asipate, kama anashikashika vitu nini, asipate shida. Lakini mtoto akawa anaendelea hali hiyo hiyo. Sasa toka kipindi kile prophet amemwombea pale, ikapita wiki sikuona mtoto kulala nyumbani, yani mtoto kuumwa sana, ile kuzidiwa sana.
Ikapita wiki ya pili, ya tatu, nikamwambia mke wangu, nikamwambia aisee, inabidi uje huku kuna prophet.
Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi. Mshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisema kwamba kazi zangu zenyewe zina uwezo wa kunitambulisha. Haleluya kanisa. Utukufu ni kwa Yesu Kristo. Endelea baba.
Okay, nikamwambia aje, na hata kwenda shule kwa mke wangu nilimuona anazofika afya sana kuhusu mtoto. Mtoto aongei. Unajua tunalea na watoto wengine wa wadogo zetu. Sasa wale wanaongea, wakwetu yuko pale. Alafu anaumwa kila saa. Mwenyewe ndio mdhaifu, wale wengine wote wana afya. Sasa ile hali nikasema, mke wangu, ukasome masters. Nenda tafuta chuo ukasome masters. Lakini hii ni kumtoa nyumbani ili asikae tu, asimwangalie sana mtoto, niache tu nipambane naye. Na pili, moyoni nilikuwa nishasema huyu ndio mtoto wa mwisho, sitaki tena mtoto. Maana kuzaliwa kwake, kwanza alizaliwa miezi 8. Daktari Muhimbili kwanza nitolewa ni Police Barracks Hospital, wakanipeleka Muhimbili usiku wakati amepata shida mama. Wakaniambia hii ni kesi nyingine kabisa. Huyu ni miezi 8 anazaliwaje mtu? Wakamweka kwenye vile vyumba vile nani vya kumhifadhi mtoto. Amekaa kama mwezi na kama wiki 2 amekaa kwenye vile chumba, mtoto akarecover vizuri, lakini mama yake hakaumwa zaidi. Yaani mama yake kila nikimwangalia yeye ndo amezidi kuvimba. Yaani anavimba kila siku kila siku, aongei, iko serious. Nikasema kama ndivyo hivi, hapana tena kuwa na mtoto. Sasa nikasemea moyoni. Sasa nikawa najifikiria jinsi ya kumwendo, ili unajua kuna wakati mwingine mnaongelea kuwa na mtoto mwingine. Nikasema na hii ngoja nimwambie kitu cha maana, hata kama ni kazi asitishe, tuna aende shule. Akisoma kitajua kingine cha kwenda. Kwa hiyo nikamwambia nenda kasafute chuo, akapata chuo Nelson Mandela, chuo Arusha, akaenda sasa hivi bado anamalizia mwaka huu. Basi ikawa hivyo. Alifika hapa na yeye Mungu alivyokuwa mwaminifu. Tukaenda tukamuona baba. Tulipomuona baba, baba akamwambia prophet, akamwambia ni mchungaji, akamwambia amuombee. Akamuombea akasema nilichosikia amekemea roho ya giza. Nikamwambia okay, roho ya giza okay. Kwa nini? Maana anasoma computer science. Sasa nikamwambia kwa nini roho ya giza? Mungu anajua nini kilichokemewa kina maana kweli katika hili. Maana yake kuna vitu baadhi ya biashara ambazo nimemwambia afanye, alafu akiota ndege amekuja kuchukua pesa au kitu mkononi mwake ndege, ile biashara ina collapse, inaisha pale pale. Nikamwambia ina maana kubwa hii kitu. Acha tuendelee hivyo hivyo. Kipindi hiki cha semester hii maana aliombewa kabla ya mitihani, kapata first class.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu. Piga Yesu makofi. Glory be to Jesus. Thank you Holy Spirit. Ndio.
Ndio, na kwa afya ya mtoto anadai chakula. Yaani toka siku zile watu wanaotuona tunahangaika naye, si kwa sababu tunafurahi, kwa sababu hatujai kuomba mtoto wetu chakula. Hata iwe ni pipi, haombi. Ukimpeleka mahali hata mahali watu wanampenda, labda wadada wanamuoneshea hiki, yeye hana shida nacho. Si kwamba alikuwa hawezi kula. Na kwanza ukimlazimisha analia. Ni maji na ndizi tunalisha mtoto. Tuna saa nyingine ukiponde ponde na saa nyingine ukikiponda hali kabisa. Lakini Mungu Jehovah Word amefanya jambo.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Glory be to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. He is mighty to save. Hallelujah. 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 Yes, yaliyoshindikana kwa wanadamu yanawezekana kwa Jehovah Word. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ni hospitali gani hizo ambazo walisema hatupati ugonjwa?
Muhimbili ndio likopo mara ya mwisho ambapo kwanza tulimpeleka kwa mtaalamu wa kichwa kuangalia afya ya akili ya mtoto Huko Muhimbili.
Ndio. Uko Muhimbili. Ndio.
Na wanasema hiki na ulimi vinaenda pamoja. Kwa hiyo wakawa wanamwangalia ni nini shida.
Ndio.
Wakasema hana shida yoyote, hata kwa nini hajui kupambanua maneno au kutamka, hana shida yoyote mtoto wangu.
Ulienda kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu prophet kuna nini katika specialist kabisa.
Ndio.
Ndio.
Muhimbili.
Muhimbili.
Akasema sioni shida yoyote.
Hamna shida yoyote.
Na ulipitia wapi hospitali zingine kabla ya kufika Muhimbili?
Hospitali ni nyingi sana. Ni nyingi sana tulipita.
Ambazo ulipita.
Ambazo ni nilipita.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu.
Kama wataalamu wa duniani wameshindwa, yupo mtaalamu wa wataalamu anaitwa Mungu Neno, Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu, ndugu yetu mpenzi, una nini cha kusema na kanisa kwa kile ambacho Mungu amefanya kwenye familia yako kwa ujumla?
Cha kusema, labda niseme kwamba hata kama una wingi wa vitu, lakini kama una Yesu, kama una hili neno la Mungu, maana prophet siku ya kwanza alisema neno la Mungu ndio linalokupa uzima, sio pesa. Unajua una wakati fulani unamfika namwambia daktari labda hawezi kukusaidia, pengine hana kitu, unamtamani, unamwambia mama, hebu ongea naye labda kama anataka chochote, ili tu labda pengine ataizinisha dawa fulani au atuelekeze mahali fulani pengine, lakini nakuta imegonga mwamba pale pale. Nasema manake hii tatizo lilikuwa ni kubwa sana kiasi ambacho tulikuwa tunajifikiria labda ni nyumba tubadilishe, tukabadilisha nyumba kabisa hadi madirisha, tukabadilisha kila kitu. Kila mtu anakuambia labda mazuri. Tukisikia sentensi yote tu ya mtu ambayo anasema labda kuna mazuria ndani yale madogo madogo inakuwa hivyo. Kwa hiyo tukatoa vitu vyote ambavyo vinaleta ile kama vimelea vyovyote vya vumbi vya nini vya nini vya nini, ili mtoto awe kama, lakini hamna kitu chochote. Kwa hiyo kama wana wa Mungu tuko mahali hapa chini ya baba yetu, tulishike neno la Mungu, turudie hata kile anachofundisha mara mbili mara tatu. Mimi katika dada yangu kwa kweli amepona. Ninavyosema hivi, dada ana nguvu, dada ana ujasiri wa kujitetea. Dada ana ujasiri. Unakumbuka ana trade, dada huyu ana trade. Kama mlikuwa mnamuona ana rasta. Sasa zile rasta huyo mume wake aliyokuwa naye alikuwa wote na trade. Sasa tukawa nasema hizi labda zina maunganisho, yani labda hizi kwa sababu walipendana, alafu sasa zina share. Siku moja tumeenda Moshi mwezi wa 12, akasema hizi nywele nakata. Akakata zile nywele, hatukuamini maana anazitunza kuliko vitu vingine vyovyote. Akakata zile trade. Tukasema afadhali hii, tunaona ishara ya wazi kwamba ameamua kuacha. Na baba alimwambia sikuombe siku hiyo, na sijai kuona prophet akamwambia hivi, akamwambia tena kwa ukali, sikuombei mpaka umeamua kuacha. Nikasema huyu prophet nampenda, maana hivi vitu tunamwambia nyumbani. Na yeye ndo alionileta. Ningekuwa nimekuja mimi kwanza, pengine angesema mimi nimempanga, lakini yeye ndo amemkemea. Nikasema yani hii ni jambo. Nikamwambia di mama yangu. Mama yangu akuchelea kuja. Baba yangu kwanza akuchelewa kuja. Akaja baba yangu. Akaja naye akazulia. Siku hizi baba yangu ananiambia shalom, unaenda kanisani.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu. Shangilie Yesu Kristo aliye hai. Thank you Jesus. Receive all the praise. Ndio.
Mwezi wa 12 ule wakati wa deliverance, mama yangu akasema na mimi nakuja. Mama akaja. Ndio alipokuja tukaondoka naye tarehe 24. Lakini tunamshukuru Mungu maana yake ana amani. Sasa hivi anaongea. Ukiongea naye ni mdogo wangu sana, lakini ukiongea kauli anayokupa, yani unaweza ukasema kwa nini huyu mtu amekuja kwangu au kwa nini nakaa naye? Lakini anaongea kana kwamba yeye basi kashamaliza kila kitu duniani. Lakini sasa hivi anaongea vizuri. Yuko vizuri, amina.
Kanisa, tumpigie Bwana Yesu makofi tena. Asante Yesu Kristo. Ndugu pastori, labda katika yote ambayo uliweza kukutana na baba yetu Akilo Nabii Sanga, ama kwa namna zote ulipokuwa unakuja mahali hapa na familia yako kwa ujumla ilipokuwa nakuja, wazazi wako, labda kuna kiasi chochote cha hela waliweza kuwachaji kwamba muweze kulipia kwanza ili muweze kuombewa, ama kwa namna yote ile?
Hata mara moja. Kwanza nilikuwa namwambia, kwanza nilivyokuja tu mara ya kwanza alisema kwamba hata alisema kuna sentence alisema kwamba ukatoe sadaka kanisani kwako. Nikasema sijawahi kusikia hiki kwa watu ambao nimewahi kuhudhuria kwenye makanisa yao.
Nabii alikwambia ukatoe sadaka
Aje kanisani kwako.
Kanisani kwako unakusali kule.
Unaposali.
Akakwambia ukatoe huko.
Yes. Na alikuwa anazungumzia sana kuhusu watu wanataka nini namba za simu za kuweka nini. Alikuwa mgumu kuzielezea. Nikasema yani mimi nilikuwa napata strange kwamba inakuwaje, anaendeshaje huduma au kanisa inakuwa vipi? Basi mimi nikaa hivyo, lakini sijawahi kuambiwa kabisa kabisa.
That means wewe ulikuwa unaomba namba za simu kwa ajili ya kutuma sadaka yako.
Hata mimi nilikuwa namwambia dada, sadaka, akaniambia, mimi sadaka, mimi nilikuwa namwambia yeye, kuna sadaka yoyote nenda nayo. Ananiambia hapana, hamna sadaka. Hamna sadaka yoyote inayotakiwa.
Nikasema kwa hiyo mnamuona free? Nikamwambia kumuona ni free. Nikamwambia haya, okay, sawa. Hivyo hivyo ndio ilivyotokea.
Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi. Shangilia Mungu neno. Pigie Yesu Kristo aliye hai makofi ya shangwe, glory. Haleluya kanisa.
Tena? Mtoto sasa hivi anaanza kuita baba. Anaita vizuri baba. Kuna baadhi ya maneno kama anaita mara moja, lakini tunajua amesema nini kuliko zamani hivyo hivyo. Lakini sasa hivi anaita baba, anakula chakula. Yaani kwa mfano, tuwezi kuondoka nyumbani au mahali popote, akihitaji kitu atakila na atamaliza. Yaani iko tunamshukuru Mungu kabisa.
Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Asante Yesu Kristo. Pokea sifa Yesu. Mungu akubariki sana ndugu. Tunaamini kwamba na wewe utakuwa ushuhuda mkubwa sana kwa wengine kwa yale ambayo umeona kwa Mungu neno kupitia mtumishi wake Nabii Sanga. Mungu akubariki sana. Kanisa, tumpigie Yesu makofi, glory. Thank you Holy Spirit.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.